Ya mwali huyo mwaka 2025 sisi hao ndo mabingwa.
Rais wa shirikisho la kandanda la Zanzibar ZFF, Zanzibar Football Federation,
Kuna watu wanatamani, wanaumia, lakini hawana namna. Kombe ndo letu na tumechukua na tunatamba nalo.
akiwa kukabidhiwa Young Africans
Eti unakuta kamtu kanauma UTI sugu kanaanza kusema kombe la muungano ni la kawaida. Wawe sisi ndo tunajua thamani ya hili kombe.
kombe hili hapa linapendeza kimuonekano,
Ili hapa, ili hapa hivi. Ngoja kapteni aje achukue. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
mashabiki wametulia, wanasubiri zile furaha za kusherehesha kombe.
Basi mnateseka, msiumie. Hii ndo wakali wa hizi kazi, ndo Yanga Winners Cup.
Watu wamekaa pale katika stage, kila mmoja hataki kupitwa na picha.
Mwali huyu hapa, huyu amebebwa na mwanaume, alafu kuna warembo pembeni wamevaa TFF hao. Ah!
Fainali imeanza Pemba, imeisha Pemba.
Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Hawa hapa mabingwa wa muungano mwaka 2025.
Wapo hapa Young Africans, lakini kwa kombe Rais wa ZFF Suleiman Jabir amelishikilia.
Huyo hapa mwali amenenepa. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Ah! Hakuna kitu kizuri kama timu kubwa kuchukua ubingwa. Najua mnateseka, lakini hizi kazi tutaizia kuzichukua sisi Yanga tu. Ah, tukabidhini kombe letu tukajidai. Leo silali kwa sababu nimechukua hili kombe. Ah!
Rais wa ZFF Suleiman Jabir akimkabidhi mabadiliko mwanzilishi Zubeir Kazawi, analibeba kwa juu juu, analipeleka kwenda kuwakabidhi wanaostahili, wanaonyeshana ndo yule kama
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kuwa mabingwa. Huyo hapa tunakuja kukabidhiwa sisi huyo. Ah! Tulieni watoto wadogo nyinyi, mwakani mtakuwa wazee watarajiwa. Mwali huyo hapa huyo. Ah! Picha la ukumbusho hilo.
limebebwa, limesindikizwa,
Hata mseme ni kombe dogo, sisi tunavimba nalo, tumechukua. Nyinyi mna hilo hapo. Kapteni yuko wapi?
likipelekwa kwa nahodha Captain Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Tanga, Tanga la Pemba ni karibu,
Mwamnyeto, chukua kombe. Nyeto huyo akachukua kombe hilo. Ah, tunakabidhiwa kombe hapo. Kapteni la makombe, Simba alikuwa anamtaka huyu.
amekabidhiwa, amelishika,
Wameshinda kumnunua. Yanga tunamwambia we kapteni tulia hapa hapa.
liko kwa captain.
Ah! Kapteni huyo. Ah, anaweka kombe chini kapteni.
Thamani ya kombe hili ni pesa za Kitanzania shilingi milioni 50.
Ah! Lazima tumshukuru Mungu. Lazima tumshukuru Mungu na ametupa ili kombe sisi.
Na mfano unajieleza kama ilivyo kawaida ya Bakari Nondo Mwamnyeto, anafungua kabla ya kufunga.
Ah, asante Mungu kwa kuweza kutupa ili kombe. Tunajua wachawi walikuwa ni wengi, lakini ili kombe tumechukua kwa uwezo wako Baba. Mungu umetupa ili kombe, tunakuomba na la ligi kuu tuchukue, na la CRDB tuchukue, ila makolo waishie kuchukua medali kwenye kombe la kina mama lile.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kampeni hii ambayo wameianza hapa. Hapa vitu vilikuwa vipi? Njia haikuwa rahisi mpaka kufika hapa.
Ah, haikuwa rahisi. Huyo hapo, huyo hapo, huyo, huyo hapo, huyo, huyo hapo, huyo, huyo hapo, huyo.
Walikutana na masaibu hapo katikati, mbele ya zimamoto, lakini Mungu alikuwa upande wao, jambo linaeleza kwamba Kamili Mganga anasujudu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakati macho anaonyesha armband yake na mkono wa kushoto, mkono wake wa kushoto kwa mara nyingine tena.
Ah, kapteni anashukuru Mungu kapteni bwana. Ah! Kapteni anamjua Mungu kuliko kitu chochote. Huyo, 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 huyo. Ah!
Young Africans ni machampioni wa kombe la Muungano kwa mara ya saba sasa kwa msimu wa 2025 Yanga bingwa Muungano Cup.
Sisi hao mabingwa. Oya mabingwa. Oya mabingwa, mnateseka, mnaumia. Bado hamjasema, yani mpaka mseme.